Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kazi. Basi napenda kuwakaribisha tena kwenye kipindi chetu. Asante daktari kwa ajili ya kutufunulia haya mambo. Kwa vijana ni ya siku zijazo, kwa watu wa kati yamekaribia, kwa Women of Faith wanajitathmini. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu, jana tulikuwa na kipindi kizuri, tulijifunza malezi ya vijana na tukaona vijana wanapoacha utoto wanakumbana na mambo mbalimbali katika huo umri wakati kuandaa kuwa watu wazima. Mambo haya yanasababishwa na vichocheo ndani ya mwili wao, lakini pia ni wakati ambapo wanakutana na taarifa nyingi ambazo hawakuwa wanazifahamu. Lakini pia ni wakati wa kuanza kuitazama dunia waliokuwa wanaisikia kwa mbali sana. Kwa hiyo ni kipindi cha msukosuko kwa wazazi pamoja na vijana. Lakini tukaona wazazi wenye hekima watakaowasaidia vijana kupita katika hiki kipindi vizuri wataweza kuandaa vijana kuwa na utu uzima wenye matumaini. Na vijana basi wanapaswa kujitambua kwamba hicho kipindi wanachokipitia ni kipindi ambacho wasipokuwa makini kitakuwa ni chanzo cha kuingia kwenye utu uzima wenye majuto, na hasa katika ile misukumo inayoletwa na mihemuko ya kihisia za kimapenzi. Leo tuliahidi kuwa na somo zuri ambalo linaendelea kutuonesha kwamba tukiwalea watoto katika njia iwapasayo nao watakuwa na ufunuo wenye matumaini. Na leo tulisema tutajifunza namna ya kulea watoto au kuchukuliana na watoto wanaofedhehesha. Mwanzoni mwa utangulizi wa vipindi vyetu tuliona namna ambavyo wazazi wote huwa tuna mategemeo kwa ajili ya watoto wetu, na hakuna aliye na mategemeo hasi. Kila mmoja anapocheza na mtoto wake, anapomwogesha, anapompeleka shule, ana matazamio makubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya, wakati mwingine watoto wengine hawajafikia matazamio tuliyokuwepo nayo, na bila kujua tunajikuta sasa bado tunalazimika kuweza kuishi nao na wao kuwa na mguso hasi katika maisha yetu. Sasa hawa watoto ndio tunaowaita watoto wanaofedhehesha. Watoto hawa wanaweza wakawa kwenye makundi matatu. Wanaweza wakawa wanafedhehesha kwa sababu hawawezi kujitegemea, muda wote wako nyumbani, lakini wanaweza kufedhehesha kwa kipindi fulani, akapatwa uzoefu ambao unatia aibu kwa jamii, kwa mzazi na kwake mwenyewe. Lakini kuna ambao tayari wameingia kwenye tabia ambazo maisha yao ya kila siku kwa wao wenyewe, lakini zaidi kwa wazazi. Kwa leo tunaenda kuangalia namna ambavyo tunapaswa kuenenda na kuchukuliana na hali hiyo. Na sasa tuanze na kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni wale watoto wanaofedhehesha kwa sababu tu hawajaweza kujitegemea, na miaka 35, ana miaka 40, wengine wanaonisikia wanaanza kuguna, kwani mimi nina shida gani? Miaka 40 lakini bado wako nyumbani. Kundi hili sio tatizo tu la Afrika au Asia au Ulaya, ni tatizo katika dunia nzima. Na hivyo katika nchi mbalimbali hata wana majina tofauti tofauti. Kwa mfano, Italia wanaitwa mama's boys, yani mtoto wa mama, au mama's girl kama ni wa kike. Lakini Japani wanaitwa parasito shinguru, yani hawatoki nyumbani, mama na baba, ukiacha kitenga ameokota, ukiacha sendo ameokota, yuko na wewe nyuma, ana miaka 40. Marekani wanawaita boomerangs, lakini huko Uingereza wanaita kippers, yani KIPPERS, maana yake kids in parents pockets eroding retirement savings, yani watoto ndani ya mfuko wa wazazi wakiendelea kumomonyoa mafao ya ustaafu. Hawa ni watoto ambao mwanzoni huwa wanaonekana kuwa ni mbaraka kwa sababu muda wote huwa wapo. Kama wazazi bado wana uwezo wa kufanya kazi, hawajafikia hiki kipindi ambacho daktari leo ametuambia, huwa wanaonekana kuwa mbaraka, maana kuna mgonjwa hospitali wapo kupeleka, leo ninaumwa wapo kukusindikiza, sijui unataka sokoni wapo kwenda kununua.
Lakini kadri miaka inavyokwenda watoto hawa ule mbaraka huanza kupungua, hasa wazazi kipato kinapopungua. Kwa sababu gani? Wanaendelea kukutegemea, lakini na wao mahitaji yao kama watu yanaendelea. Sio muda mrefu unashangaa bado yuko nyumbani, unamlisha, unamvalisha, na yeye ametwika ujauzito. Mara umeletewa binti mjamzito, kwa hiyo una binti pale unalea na kitoto kinazaliwa, unaanza kulipa ada ya kijukuu na yeye yupo. Kwa hiyo fedheha zinaanza taratibu, lakini kwa uhakika. Unapopata wageni unakuta wakati mwingine kwa sababu yeye anakula milo yote mitatu nyumbani, smart na nadhifu, ananyoa vizuri. Watu wakikuuliza, ehe, huyu ndo mwanangu wa pili au wa tatu, yeye anaishi wapi? Huna majibu. Kwa hiyo unaanza kuhangaika na mtoto huyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata kama hana matabia mengine mabaya, anakufedhehesha kwa namna moja au nyingine. Sasa hebu tuangalie kwa wale wazazi ambao tuna watoto wadogo bado, kwa namna gani tunavyoweza kuwasaidia watoto hatimaye wasije wakawa keepers, kumomonyoa maifao yetu ya ustaafu pale ambapo tutakuwa hatuna nguvu. Namba moja, kwa mzazi ambaye una mtoto mdogo bado, zungumza juu ya kila ya watoto. Huyu ni mwandishi katika maeneo mbalimbali, na katika kitabu chake cha malezi ya watoto wa 109 hadi 110 anasema hivi: fundisha watoto kazi na kuwajibika. Hakuna dhambi kubwa wazazi watakaoifanya kama kupuuza wajibu waliopewa na Mungu kwa kuwaacha watoto wao bila kazi ya kufanya, kwani watoto hawa punde watajifunza kupenda ulegevu na kuwa wanawake na wanaume wazembe wasiofaa. Wakikua watafanya kazi zao za riziki kwa ulegevu na uvivu, wakitegemea kulipwa kana kwamba wamefanya kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo watoto kama hawa mara nyingi hawawezi kutunza kazi. Unamtafutia kazi, mama mimi naona bosi ananisumbua, yani pale hamna, hawako fair kabisa mama. Kwanza naona nauli inayoitupa, yani kirahisi rahisi tu asitambue kwamba kazi moja ndiyo inaleta kazi nyingine. Lakini kisa ni kwa sababu hataki kuwajibika na bado anataka alipwe kama vile amefanya kazi njema. Sasa kuna visa vichache hapa ambavyo tunaweza kuona namna akili ya watoto inavyofanya kazi. Mama mmoja katika familia walikuwa wamekaa mezani. Mtoto wa miaka 7 pamoja na ndugu zake wamekaa wanakula na baba na mama. Akauliza swali, mama, hivi hizi mali zote hapa nyumbani mkifa ni za nani? Usipokuwa makini hili swali unaweza ukasema unauliza maswali gani, au utajibu wanangu hizi zote ni zenu. Lakini swali hilo lilikuwa na maana kubwa sana. Maana yake ni nini? Yawezekana tangu azaliwa hajasikia mama na baba wanasema ninawahangaikia, unajua nyinyi ni warithi. Akasema tunataka kieleweke. Yawezekana Kiegea, kiwanja sijui cha Kigamboni, kiwanja cha Mabwepande, ameandika jina langu. Yeye nyumbani anaona kimya kurithi mali. Na hivyo mama waliokuwa wanabahatika kupata watoto wa kike mfululizo hatimaye onekana kama wana kitu cha thamani wanakileta duniani. Kwa hiyo mtoto wa kiume akipatikana, baba anaanza kuzunguka naye, mrithi wangu, mrithi wangu, ananyonya mrithi wangu, ana miaka 5, kwenye kahawa anaenda naye, kwenye karata anaenda naye, kwenye nini anaenda naye, mrithi wangu. Sasa mrithi anajua yeye kazi yake ni kurithi. Baba anatambua nina mtu ambaye ataweza kusimamia mali kwa juhudi ya kazi na uangalifu. Kijana mmoja aliyelelewa kiasi hicho, siku moja akaendelea, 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 akaja akawa keepers, yani mtoto katika mfuko wa wazazi kumomonyoa nini? Pesa ya nini? Ya ustaafu. Akaendelea kuishi hapo nyumbani, akaendelea kuishi nyumbani. Lakini kwa sababu amekaa bila kazi, hatimaye akaanza kuwa mlevi, akaanza kuvuta bangi. Siku moja wazazi wamelala na wao walikuwa wamejiandaa vizuri. Dokta ametuambia tujiandae vizuri. Walikuwa na kijumba chao kizuri cha ghorofa, wamelala, lakini yule kijana anasumbua, anakuja amechelewa, anasumbua. Siku moja akasema, nyie wapumbavu nyinyi, alfajiri hiyo, nyie wapumbavu nyinyi, mlisema mimi ni mrithi, mbona hamniachii mali zangu? Sasa leo mtaona. Akamwaga petroli kule kwenye ground floor tunaita, akatia kiberiti. Halafu akatoka mtaani anasema atokee mpumbavu yeyote kuwafungulia wale mbwa. Sasa wazazi, kwa sababu unapokuwa na mtoto anayefedhehesha, majirani wanakuwa wanajua. Lakini bahati njema kuna watu waliokuwa wameamka mapema wakaona moto unawaka. Tunamshukuru Mungu, majirani walienda kusaidia, wakaweka ngazi wale wazee kule juu kwenye gorofa wakateremka. Angalia ufahamu wa huyu kijana. Yeye anaitaka hiyo nyumba, lakini hajui kwamba ikiungua moto sio wazazi tu watakufa na nyumba itateketea. Kwa hiyo wakati mwingine tumewaharibu watoto wetu kwa kuwaahidi urithi. Kama usipomwambia ukamwandaa vizuri kwa kuweza kubeba majukumu, bado atakuwa mrithi wa thamani kuliko kuanza kumwambia akiwa mdogo, uwezo wake wa kupambanua maana ya maneno makubwa kama hayo hana. Kwa hiyo hivi vitu tukivifanya, wale tulio na watoto wadogo, tutajiepusha kuwa na watoto ambao kichwani wamebweteka. Maana mtoto huyu utashangaa kila shule unapokwenda hasomi, hasemi. Wewe unahangaika, soma mwanangu, kichwani anakuambia mama nisome mimi, tayari magari mawili yako hapo, nyumba iko hapo, kiwanja cha Kigamboni ulisema ni cha kwangu. Na wengine mpaka tuna mali tumewekeza nje ya nchi, na mtoto anajua, anajiuliza mimi nina kiwanja kule Marekani, sijui Sweden nina kitu gani, baba anataka nisome nini? Kwa hiyo hasemi, lakini unaona mwenendo wake wa kujishughulisha na kujiandaa na maisha ni mdogo sana. Kumbe tangu ile 0 mpaka 3, 4 mpaka 7, 8 mpaka 12 wewe ulikuwa umeshamharibu mtoto huyu. Hilo ni kundi la kwanza la watoto wanaofedhehesha, wanaobaki wakiendelea kumomonyoa fedha za ustaafu za nini? Za wazazi. Kundi la pili ni wenye tabia kabisa zinazofedhehesha. Hawa ni watoto wanaweza wakawa ni malaya, wezi, walevi, wengine wamekuwa maraibu wa madawa ya kulevya, wengine wanapata mimba au wanazaa kabla ya kuwa na familia, lakini wengine wanaweza wakabaka, ni watoto wetu. Na hatimaye hisia zile zinaturudia sisi. Somo la leo ni namna tunaangalia tunavyoweza kuchukuliana na watoto hawa wanaofedhehesha, kwa sababu ni uhalisia, tunaweza tukawepo nao nyumbani, wanaweza wasiwe wote, lakini huyo mmoja akakupa ugonjwa wa kisukari, akakupa ugonjwa wa shinikizo la damu, huyo mmoja. Na namna gani sasa tunaweza kuchukuliana naye? Sasa ni nini ambacho unapaswa ujue? Kwanza, wazazi hujikuta kwamba wanahisi mzigo mkubwa kijamii, maana hakutegemea kama mwanae atakuwa na kesi ya ubakaji, atakuwa raibu wa madawa ya kulevya, atakuwa mlevi.
Na mama huyu ni shemasi, mama huyu ni women of faith, mama huyu, baba huyu ni mchungaji, baba huyu ni diwani, baba huyu ni waziri mkuu, baba huyu ni katibu mkuu, baba huyu ni mtendaji mkuu katika taasisi kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaanza kumpa kunyong'onyea kihisia, kijamii, kiakili, hata kiuchumi kwa wakati mwingine. Kuna wengine wanaweza kushindwa kuichukulia hiyo hali hata wakapata maradhi magumu ambayo yataharibu maisha yao yaliyosalia. Lakini wazazi pia huweza kukosa matumaini na furaha, maana ile fahari ambayo mtoto mwenye hekima umpatie babaye haipo tena, haipo tena. Kwa hiyo furaha na matumaini dhidi ya mtoto huyo yanaondoka. Lakini pia mzigo mkubwa wa wazazi kuweza kuona namna wanavyoweza kuchukulia hiyo hali. Kwa hiyo wakati mwingine hata ufanisi wake katika majukumu yake mzazi asipokuwa mwangalifu unaweza ukadorora. Na sasa ni namna gani sasa? Ni namna gani tunaweza kuchukulia hali hii? Kwanza tujue kwamba mtoto wako ni mtu, anaweza kutenda makosa yanayotendwa na wanadamu wengine. Usione kwamba wewe ni wa kwanza. Tangu ukiwa mdogo uliona barabarani kuna walevi, nao walikuwa ni watoto wa mtu fulani. Tangu ukiwa binti uliona mabinti waliozalia nyumbani, nao walikuwa ni watoto wa mtu fulani. Lakini wavuta bangi wamekuwepo tangu enzi na enzi. Hakuna mzazi aliyeandikiwa kuwa na mtoto wa namna hiyo. Kwa hiyo chukulia kwamba hili sio tatizo lako peke yako, ni tatizo la wazazi wengine na wanadamu wengine kama wewe. Lakini jambo jingine, usione kuwa limekuwa jambo lisilo la kawaida. Ni kawaida ya wanadamu. Wakati mwingine watu watakubeza, oh, ni mchungaji, mnaona watoto wa wachungaji. Haukuchaguliwa kuwa mchungaji kwa sababu una watoto wema. Haukuchaguliwa kuwa waziri mkuu kwa sababu waliangalia kwanza watoto wako. Sifa zako ndizo zilikufanya upate cheo hicho na wala sifa za watoto wako. Kwa hiyo achana na hali ya watoto na jamii inavyokuona wewe, endelea kufocus, endelea kuangalia mbele kwenye majukumu yako na familia yako nyingine iliyosalia. Ukisoma katika Mathayo 18, neno la Mungu linasema hivi: na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Mtoto wako ni mwanajamii kama wanajamii wengine. Inapotokea amekuwa na mienendo isiyofaa, fanya Mathayo 18, zungumza naye. Asiposikia, ita wengine waweze kukusaidia. Asiposikia, ita watumishi wa Bwana waweze kusaidia. Asiposikia, achana naye, mchukulie kama mtoza ushuru. Bahati mbaya ni mtoza ushuru aliyoko mlango wa pili. Mungu akupe hekima kuishi na mtoza ushuru aliyeko mlango wa pili, na Bwana atakupatia neema. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba mwanao mwenye tabia za kufedhehesha ni kama mwanadamu mwingine yeyote, na wewe sio kwamba umepata bahati mbaya, maana tangu ukiwa mdogo uliwaona watu wenye tabia za kufedhehesha na wao walikuwa ni watoto wa mtu fulani hivi. Sasa kingine, tambua kuwa mtoto akishakuwa ana nguvu ya kuamua. Usijilaumu na kujirundikia lawama wewe. Wewe muone kwamba amefanya uchaguzi, halafu wewe utulie. Haleluya. Amefanya uchaguzi kwa utashi wake yeye mwenyewe, na wewe tulia. Yawezekana wakati mwingine ukakumbuka kwamba ulipanda mbegu za uharibifu akiwa mdogo. Tubu. Na ukishatubu, amini Mungu amekusamehe, ili uweze kuwa na akili hata ya kuendelea kumsaidia na kuendelea kusaidia watoto wengine ambao bado wako salama. Lakini pia mkumbushe kuwa ni maamuzi yake, si wazazi wake, wala si bahati mbaya. Watoto kama hawa huwa wanapenda kulaumu, baba mimi ulikuwa unipendi, sijui kaka ulimfanyia hivi, mimi ndo maana nimefika hapa, tutawaona sasa au wanao na vitu kama hivyo. Usikubali hatia zisizokuwa na sababu. Yeye alikuwa na nafasi ya kufanya uchaguzi, na hizo tabia anazozipitia sio kwa bahati mbaya, isipokuwa kwa uchaguzi wake. Tunao mfano wa mwana mpotevu katika Biblia.
Mwana mpotevu alifanya maamuzi, akachagua kupewa urithi wake, kuondoka zake, na wala haikuwa bahati mbaya. Tunamshukuru Mungu kwamba alirejea nyumbani. Kwa hiyo mzazi unapaswa umwelekeze mtoto huyo, maana kuna wakati tu atazungumza mle ndani. Umwambie mwanangu kwa upole kabisa, mwanangu, hata kama sikufanya unayodhani sikufanya, bado ulikuwa na nafasi ya kuchagua kuishi katika njia inayostahili. Jambo jingine, toa msaada wa matumizi ya msingi tu. Usimpatie fedha nyingi ukidhani ndiko kumpenda na kumfanya asiendelee na tabia zake. Wazazi wengine huwa wanashawishika kuwarubuni, mwanangu hautaenda tena, usipoenda nitakupatia shilingi 50,000. Usipoenda ukiacha pombe kabisa. Yaani kufanya hivyo sio kwamba unamjenga, utaendelea kumharibu. Mpatie chakula, mpatie mavazi, mpatie malazi, lakini usimpe fedha nyingi ukidhani ndipo ataanza kuonekana kwamba unampenda. Maana kuna wakati mwingine anaweza akakwambia jambo la ukweli, labda wakati wa makuzi wenzie walisoma shule fulani na yeye akalazimika kusoma shule ambayo haionekani kwamba ilikuwa na sifa. Anakubana pale pale. Unaona, mimi nisingekwenda yeye kwenye hiyo shule nisingekuwa hivi. Aya mwanangu, basi na wewe chukua hizi pesa. Hapana, bado alikuwa na nafasi, maana hata kwenye hiyo shule hakusoma peke yake, na si wote waliosoma kwenye hiyo shule wana tabia kama za kwake. Kwa hiyo bado alikuwa na nafasi ya kuwa na chaguzi sahihi za kitabia. Jambo jingine, usifilisi familia. Bado maisha yanatakiwa kuendelea. Kuna kuelimisha waliosalia, kuna chakula, kuna maradhi yanaweza kuja kwenye familia. Ukifocus, ukiendelea tu kumwangalia huyu, kupambana naye kwa namna yoyote ile, hatimaye utajikuta kwamba familia iliyosalia inakosa msingi wa maana, na hatimaye mwisho wote watakuwa wenye kufedhehesha. Linda familia iliyosalia. Linda familia iliyosalia. Linda familia iliyosalia. Wakati mwingine ukiwa na mtoto kama huyu, hata ibada nyumbani zinaweza kupotea, kwa sababu mnapokaa kwenye ibada, hisia mwovu shetani analeta, mnafanya ibada gani na mtoto wenu ni teja yuko pale kwenye kona. Kwa hiyo mama na baba mnaweza kukosa ujasiri kwenda kwenye madhabahu ya Bwana kwa sababu mnajiona mmekosa sifa kwa sababu ya mtoto huyo mmoja. Lazima maisha yaendelee, lazima ustawi wa familia uendelee kwa kila eneo. Lakini usimkatie tamaa. Usimkatie tamaa, toa msaada wa namna yoyote inayowezekana aweze kubadilika. Kama ni maombi, kama ni kusoma neno la Mungu, kama ni ushauri nasaha, kama ni tiba inahitajika, toa msaada kwa kadiri inavyowezekana. Mungu anatuambia katika kitabu cha Warumi 14 fungu la kwanza, anasema hivi: yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumkaribisha mtoto huyu, kumpatia fursa, na hatimaye nani ajuai, Bwana atatenda na hatimaye ataweza kurudi kwenye mstari. Anaweza asiyafikie yale mafanikio ambayo angeyafikia, lakini angalau akaweza kuwa mtu anayeweza kukubalika katika jamii. Tunayo mifano katika Biblia. Samsoni, Mungu alikuwa na malengo naye makubwa sana, hata kabla bado ujauzito wake haujatungwa, lakini alifanya maamuzi ambayo hayakuwa na sifa, yalimfedhehesha Mungu, yakafedhehesha wazazi, yakafedhehesha Waisraeli wote. Zile nguvu na uwezo aliopewa, badala ya kuutumia kwa kila alichokusudiwa, akautumia vibaya. Lakini tunamuona katika hatua ya mwisho anasema, e Mungu wangu, naomba unirejeshee nguvu tena. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Lakini mwana mpotevu hali kadhalika. Lakini tulipata kisa cha wale teja wawili ambao kwa kusoma masomo ya sauti ya unabii, hamu ya bangi iliondoka na hatimaye wakaweza kufanya kazi za kujitegemea. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Ikitokea kwamba nguvu za dola zimemchukua, maana labda amebaka au ameiba, usitapetape kutaka kuficha aibu. Wazazi wengi wamefilisika kwa sababu wanajua vituo vyote vya polisi, vyote wanavijua. Wanafika mkuu wa kituo, akija hapa fanya mambo fulani hivi. Maana hutaki watu wajue, muache. Kwa sababu hata baadhi ya maaskari wasio na uadilifu wakiwamba tu hawana fedha, wataenda kumkamata, wanajua utatoa nini? Pesa. Akikamatwa, fata taratibu za kawaida za kumwekea dhamana kama inawezekana, za kumpelekea chakula, kama ni mavazi mpelekee, na kwa wakati mwafaka mpatie dhamana atoke.
Usiende kukimbizana unatoa hongo ili kulinda kwamba asilale kule, majirani na ndugu wakajua huyo mwanao leo amelala kwenye kituo cha polisi. Hiyo itakupa msongo na wala haitakusaidia na wala haitamsaidia mtoto huyo. Wengine wana wa Israeli walipewa namna ya kushughulika na watoto kama hao. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 21 fungu la 18 hadi 20, neno la Mungu linasema hivi: mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikilizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikilizi sauti yetu, ni mwasherati tena ni mlevi, mshughulikieni. Kwa hiyo kwa wakati mwingine usiendelee kumlinda. Kama kuna namna bora zaidi za kuweza kumsaidia kulingana na tabia zake, fanya hivyo, itaweza kumsaidia, na asiposaidika basi hatua zingine zaidi zinaweza kuchukuliwa. Baada ya kuwa umefanya yote hayo, jipende. Mzazi, jipende. Namba moja, usijilaumu hata kujiumiza. Usitembee na msongo. Sema tu kwa majirani na ndugu. Utakutana na wengine waliokumbwa na jambo kama hilo, watakwambia binti yetu pole, na sisi yalitukumba. Waingereza wanasema hivi, misery loves company. Waswahili wanasema hivi, kifo cha wengi ni nini? Ni harusi. Utakapoliweka wazi ukalichukua lia jambo la kawaida, utakutana na wengi waliopatwa na hayo. Kwa hiyo mtakuwa mnapata hata muda wa kucheka na hatimaye utaliona ni jambo la kawaida. Lakini namba mbili, katika kujipenda, tambua malezi ni jukumu endelevu hadi tutakapotengana kwa kifo na watoto wetu. Kwa hiyo hiyo nayo ni hatua nyingine ya kulea. Usione kwamba hili ni janga ambalo hukulitegemea na hivyo basi unatamani dunia ifunguke na kuweza kukufunika. Lakini pia chukulia kuwa hili ni jaribu kama majaribu mengine. Katika maisha yako unaweza ukawa umekumbana na majaribu mazito sana. Kwa hiyo ili jaribu nalo lichukulie kama jaribu jingine, lakini Bwana anatutia moyo. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 13, neno la Mungu linasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Haleluya! Yaani hilo ni jaribu kama majaribu mengine, na Bwana anaahidi kuweka mlango wa kutokea ili tusishindwe hatimaye tukakata tamaa. Mungu atusaidie. Iwapo kwa namna moja au nyingine tumelea watoto wetu katika njia iwapasayo, tumewanunulia nguo za Pathfinder, tumewasomesha katika shule za gharama, tuliwapatia chakula chote na makundi yote ya chakula, lakini hatimaye wamekuja kuonekana wamefanya chaguzi zisivyo. Tujipende na tumkabidhi Bwana mzigo huo, maana amesema atatupatia na mlango wa kutokea. Haleluya. Na wale tulio na watoto wadogo, tujue namna ya kuwaelekeza wakingali wadogo katika kuwajibika. Tusiwape ahadi za kwamba wao ni warithi, tusiwape ahadi za kwamba unajua nimekukabidhi hiki, kama unavyo na umepanga vile, hiyo ni siri yako. Utakuja kuwafunulia wakiwa watu wazima kwa ajili ya manufaa ya tabia yao na kuwajenga kwa ustawi zaidi. Kesho tutakuwa na kipindi kizuri. Vijana tusikose. Tunaenda kujifunza namna ambavyo unaweza ukawa na ndoa imara yenye furaha kwa maisha yote yako ya duniani hapa. Wenye ndoa changa usikose. Tutaenda kuimarisha na kutathmini ndoa zetu na hatimaye ziweze kuwa imara zaidi. Wazazi tusikose. Tunaenda kuona namna tunaweza kuandaa vijana wetu wakaanza kujenga na kuingia katika ndoa ambazo zitakuwa imara na kuwapatia furaha maishani mwao mote na furaha kwetu sisi na hatimaye tunapokwenda kuirithi mbingu. Mungu awabariki. Karibuni kwa ajili ya kipindi cha kesho.